Bana mtazamaji wa Maputa TV, siku ya leo nimekutana na CEO wa Mosi Family. Hapa namzungumzia Mwalimu ONESMO MNKONDYA, mdau wa michezo na maendeleo mkoa wa Songwe, ambapo tumekutana naye katika hospitali ya wilaya ya Mbozi hapa mkoani Songwe. Yeye ataenda kutuambia ni kitu gani ambacho wamekuja kufanya hospitalini hapa. Karibu.
Nashukuru sana, nafikiri umeshanitambulisha.
Naam.
Lakini pia mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nimekuwepo hapa na wenzangu zaidi ya 100 siku ya leo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025. Tulikuwa na mpango wa kuitembelea hospitali yetu ya wilaya ya Mbozi ambao ni Vwawa hospitali.
Lengo lenu lilikuwa ni nini haswa kufika kwenye kituo hiki?
Kwanza ilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka mpya. Ni neema. Wengine wenzetu wengi tumewacha sana 2024 wamelala, lakini sisi 2025 tumevuka salama. Kwa hiyo tukapanga tuje tumshukuru Mungu kwanza kwa kutoa mahitaji mbalimbali kwa wagonjwa, maodi yote, na tumenunua mahitaji ya zaidi ya milioni 1.500,000, mahitaji mbalimbali, na mahitaji haya yalikuwa yanazingatia aina ya wodi tunaloenda. Kwa mfano wodi la mama na mtoto, wodi la watoto, wodi la wanaume na kadhalika, wodi la wakina mama kule na kadhalika. Kwa hiyo tumetoa mahitaji, lakini tukawa na zoezi lingine la kuchangia damu. Kama unavyojua hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Mama Samia amejenga vituo vya afya vingi, serikali ya awamu ya 5, viongozi wetu wamejenga vituo vingi vya afya. Mnaona kila makata kuna vituo vya afya, lakini upatikanaji wa damu haipo. Madawa yanaweza kupatikana, lakini damu haitengenezwi popote pale.
Labda kabla hatujaenda kwenye zoezi la uchangiaji wa damu mlilokuwa nalo, labda kwa upande wa wagonjwa ambao umewaorodhesha hapo, odi umetembea odi za aina ipi na ipi, labda wajawazito basi au wapi?
Tumetembelea maodi yote ya wagonjwa hospitali yetu. Wodi la mama na mtoto kule wanakojifungua leba, tumeenda kule, lakini tumeenda wodi la mama la kina mama kule wanapojifungua wanakoenda. Lakini pia tumeenda wodi la watoto. Kuna watoto wanalazwa peke yao huko, wodi la watoto, lakini kuna wanaume, wodi la wanaume. Kwa maodi yote tumeenda.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekutana nacho siku ya leo kwenye tukio hili hapa kubwa?
Kitu cha tofauti ni upendo ambao wenzangu wameuonesha. Hicho ndio kitu cha tofauti, upendo ambao wenzangu wameonyesha ambao nimekuja nao.
Na
Nimekuja na familia zaidi ya 4, magrupu ya WhatsApp zaidi ya 4, na Mbinzo Mpya, Mosi Family, Igamba Yetu na Mbozi Yetu group. Wametoa sadaka zao, michango yao, na pamoja na kutoa huko, hata tulipofika kwenye maodi walikuwa wanajisikia kutoa sadaka zingine na kuwashika mkono wagonjwa wao wenyewe.
kwa kumalizia tu kwamba unatoa wito gani sasa kwa wananchi wanaokutazama muda huu hapa?
Tunaweza tukafanya mambo yote, lakini matendo ya huruma kwa kweli tunapaswa kufanya kila mara, hasa zoezi la kuchangia damu. Nimesema damu hazitengenezwi popote dunia nzima, isipokuwa tunajitolea kutoa damu, kuchangia damu. Kwa mtu mwingine akijisikia, njoo kwenye hospitali yetu hapa, madaktari wapo hapa wanaohusika na zoezi la damu salama.
Na vipi wale ambao wanahisi kuja kuwaona wagonjwa watazuiliwa?
Hakuna mtu anaweza kuzuiliwa. Hakuna mtu anaweza kuzuiliwa. Kwa mfano sisi tumefuata utaratibu. Tumeona ofisi ya DC, tumeona ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya DMO, mganga mkuu Moi. Kwa hiyo ni kutoa tu taarifa, wala hakuzuii. Toa tu taarifa. Miaka ya nyuma tulikuwa tukifanya matukio kama haya tunazuiliwa kwa sababu tu watu walikuwa wanaingiza mambo ya siasa. Sisi tulishakataza siasa, tulishakataa siasa. Japo siasa ni maisha, huwezi kukwepa siasa, lakini kuingiza siasa kwenye mambo ya maendeleo sisi tulikataa. Ndio maana huwa tunafanya, tukijisikia kufanya jambo lolote la maendeleo tunalifanya kwa uhuru. Basi.
Na mtazamaji wa Maputa TV, nilikuwa na kiongozi group la Mosi Family ambaye yeye amekusanya makundi manne ya WhatsApp ambapo ni Igamba Yetu na Mbinzo Mpya, Mbozi Yetu na Mosi Family pia. Lakini lengo na dhumuni ilikuwa ni kuonyesha upendo wa dhati kwa hawa watu ambao wanajisikia tofauti kidogo, wanaumwa, wanajisikia vibaya, wako hospitali. Lakini kitu ambacho kimeleta pia upendo mkubwa ni pamoja na wao kuchangia damu. Mwalimu ONESMO MNKONDYA, unaweza ukamaliza kwa kuwaambia sasa, kuna wale wagonjwa wanaitazama Maputa TV, unaweza ukawafariji kwa neno lolote pia.
Okay. Mimi ni waambie tu wagonjwa ni wakati tu wanapitia, na nyakati ngumu huwa hazidumu.
Watapona na wanapata afya. Na tunawaombea kwa Mungu, Mungu awaponye. Mungu ametuahidi afya, ametuahidi baraka za afya. Kwa nami nawatamkia wawe wazima kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi niseme tu siku ya leo ni siku ambayo ni ya kumshukuru Mungu kwanza kwa familia ya Mosi, lakini pia hizi Nambizo, Mbozi yetu ni kitu cha kikubwa sana ambacho kimefanyika leo. Tumefanya kitu kikubwa kutoa zawadi kwa watoto wetu, wazazi wetu ambao wako hospitali, lakini pia utoaji wa damu ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika. Niseme tu wana familia wa Mosi na familia zingine zote, Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nao kwa sababu tayari umeshafanya kitu kikubwa zaidi. Unajua ukitaka kuifikia jamii zaidi lazima uiguse yenyewe. Tumeshaigusa kwenye damu, watu wametoa damu kupitia kwa CEO wetu pia na ndugu zetu wengine, lakini pia kutoa ile michango midogo midogo ambayo wana Mosi wametoa ndio imeweza kufikisha shughuli ifikie hapo. Kwa mimi niseme tu napongeza sana Mosi Family pamoja na watu wote kwa namna ambavyo wameweza kujitoa mpaka wakati huu.
Unawaambia nini watu wanaokutazama sasa hivi ambao hawajawahi kufanya hicho kitu?
Mimi nawaambia tu kwamba hichi ni kitu rahisi na ni kitu cha kawaida. Michango yetu ni midogo na ni ya kawaida, lakini pia mchango wa damu ni mchango mkubwa kwetu. Ni kitu kidogo kinatoka kwa sababu damu ile hujaitengeneza wewe, Mwenyezi Mungu kaitengeneza. Unapotoa kile kidogo, Mungu anakuongezea zaidi ya pale. Kwa hiyo nawaambia tu familia ya Mosi na wadau wengine wote mkoani Songwe wajitokeze nyakati zingine kuweza kutia mikono katika maeneo haya.
Kwa majina naitwa Anastasia Malwa, natokea Papa Mlowo. Kwa kweli nimefarijika sana na hili tukio katika vikundi vyetu Mosi Family, Gamba yetu, Mbozi yetu pamoja na Nambizo. Tumefurahi sana kufika hapa hospitali ya mkoa, wilaya.
Wilaya.
Tumefika hapa, tumechangia damu, tumeona wagonjwa. Tulikuwa na watu mbalimbali wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa kweli hili swala tumelifurahia sana. Tumefanya uchangiaji wa damu, watu mbalimbali, tumewaona wazee, watoto, tumeona watu wengi. Na kwenye swala la kutoa damu, una hiari, ni wewe peke yako. Ukipenda kutoa, unatoa kwa kuwasaidia wale ambao wenye mahitaji na watu wengine. Kwa hiyo nilikuwa napenda kwa kutoa wito kwa wale ambao wanawiwa, wana moyo, matendo ya huruma. Maana Mungu ametujalia tumevuka salama. Kama unawia unaweza ukafika hapa ukatoa damu, ukachangia damu kwa ajili ya watu wanaohitaji.
E bana, nashukuru kwa muda wako kiongozi wangu, asante sana.
Asante sana.
E bana, hii ni kubwa kuliko kubwa yenyewe, nyanda za juu kusini. Mwalimu ONESMO MNKONDYA, CEO wa Mosi Family, amemaliza utata kwa kutembelea hospitali ya wilaya ya Mbozi. Hapa nazungumzia hospitali ya Vwawa, ambapo tayari sasa amekamilisha zoezi lake la kuwaona wagonjwa kwa kuwapa mahitaji maalum, lakini pia kwa kuchangia damu katika hospitali hii. Asante kwa kututazama.